Sasa mstari huu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 unatuonyesha utatu au nafsi tatu za Mungu kama Mungu mmoja au katika Mungu mmoja. Anaposema sikiza ee Israeli, Bwana, lile neno Bwana ni neno la Kiingereza ambalo linaitwa Jehova. Jehova maana yake ni Lord God, yani Bwana Mungu. Kwa hiyo maana yake ni Mungu aliyefanyika mwili. Kwa hiyo unaiona ni nafsi ya Mungu ambayo ni Mungu Mwana. Kwa hiyo anaposema Bwana, alafu anasema Mungu wetu, lile neno la pili Mungu ni ELOHIM. ELOHIM maana yake ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo unaona anamfunua Mungu Baba. Na alafu anasema Bwana ndiye mmoja. Kwa hiyo anarudia tena kusema Jehova, Jehova yani Bwana Mungu au Mungu Mwenyezi aliyefanyika mwili ndiye mmoja.